Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Mimi ni yule yule ambaye mmemjua na kumfahamu kabisa, ni Kolomboka kabisa. Nashukuru sana kuona leo hii kabisa tumepata muda wa kuwa mbele zenu kabisa. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Kabisa ni vizuri sana kabisa. Nikwambie tu kama wazalendo wanaendelea kufanya kazi kabisa huku ngambo za Walungu kabisa, operation Basitoke kabisa inaendelea eh? Operation tubamalizie huku basitoke kabisa, njo operation ambayo iko inafanyika ngambo ya Walungu. Nikwambie kama maraba ni danger, tunaenda mpaka hata ngambo ya huku Katokota Kamanyola. Mimi nakwambia mama iti maebembe ziko zinavuka njo Ruzizi zinaenda zinafika mpaka kule kwa jirani kule kuba jirani kule, mimi nakwambia mambo inakuwa ni matata kabisa, maebembe ziko zinavuka maake kuba jirani mpaka balisha kosa maraba comportement, banakosa batafanya nini, problème inakuwa mingi. Donc kusema avance inakuwa problème kabisa, mais déjà Mungu iko natenda kazi kabisa hapa Katokota, operation tubamalize inaendelea. Walungu operation tubamalize inaendelea, make mimi nakwambia ma operation ni za mingi sana hapa Walungu na huku ngambo ya Kamanyola, mimi nakwambia vumbi ndio iko naruka kabisa. Mimi nakwambia vumbi inaruka bandugu yangu mwaete. Vumbi ndio iko inaruka kabisa ngambo yetu. Kuna batu balishajifanya manabii wa M23, donc bananza utiliser système ya manabii. Manabii tutadénoncer kila système yote juu tunabayua vrai très bien kabisa. Tutadénoncer masystème zote za adui ili kwamba kila mtu akuwe attentif, akuwe vigilant, kila mtu akuwe na ya kama bitu bikwae eh? Donc ni kusema nini? Kuko batu banajifanya ba prophète de malheur, banajifanya ba prophète muse ya adui, mungambo ya adui kabisa, banajifanya kama vile baprophète, banaanza tabiri mabaya. Oh, Mungu amesha kutuonesha kama ba M23 batafika Uvira, batabomola nini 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 nini. Ile ni maunabii. Munakumbuka hata mbele bakamate Goma, kulikuwa nabii umoya mwenye alikuwa naenda iko naambia batu Mungu anasema kama bale wenye wanakuya mubapokee muzuri, ule njo Mungu mwenye anasema vile. Oh, unaona, donc alikuwa naye akitabiri ile ile même chose zenye bale wengine nabo kule Bukavu banaanza fanya. Kuko batu benye biko au sein ya adui na bana ingia mwele système juu banaya kama population système Mungu anasema ewane ni système obéi. Donc ni kusema Mungu anasema ni système obéi, mais koma ule Mungu tu anasemaka kwamba ba M23 batakamata, mais haezi sema kama na bazalendo batakamata. Pili, kwa nini shie njo Mungu anaona tu kama tuko batu babaya, mais kwengine aone kama ni watu wabaya? Il faut douter de tout. Na Biblia inasema musipinge unabii, lakini muchunguze ile unabii inatoka wapi. Kuna maunabii zenye zinatoka mbinguni na kuna maunabii zinatoka mwakili za watu selon bye banataka kubaguider.
Unajua mzungu kusudi atupige fimbo ya mubeleji ilibidi autiliser Biblia, ilibidi autiliser système Mungu anasema, ilibidi juku batu kule maoro manini madiama ni ile. Sasa leo bishabengia magoti, abezi kia tena mu système ya neno la Mungu, balishaanza kia mu système politique sasa. Et c'est pourquoi tunapasha kuwa makini sana Bakongole, inabidi tunakuwa makini, tunakuwa makini sana kwa kupigania nchi yetu, na hakuna mwatapigania hii nchi isipokuwa weye tu njo utapigania hii nchi, hakuna mtu mwengine. Donc ni kusema Kongo itajengwa na sisi wenyewe, Kongo itapiganiwa na sisi wenyewe, Kongo itakuwa libérée na sisi wenyewe. Hakuna mtu mwenyewe atatusaidia kulibérer hii Kongo isipokuwa sisi Wakongomani. Le grand prêtre Tshisekedi yeye atapigana kule Kinshasa, anapigana mu système yake ya diplomatie, na shie huku tutapigana na mie ndapigana hapa ku microphone yangu mu système ya information. Mi hapa niko kuchingoma hapa niko na bomola ukuta zote za zenye balitia aseme ni ukuta zabo za Yeriko, niko nazibomola, manake mutamu sana, bajama bashavimba, manake bashavimbuka kolomboka kwenye tutakukutana. Ayayayaya, na mimi naambia no, Mungu njo mwenye anachungaka, haiko nyie. Mungu njo siku Mungu anataka tantia mikono ya wale wale, lakini mi nakwambia mie hamutanionaka sababu nafichwa na damu ya Yesu Kristo na baloko yangu bakubwa yangu bazalendo yetu banafichwa na damu ya Yesu Kristo, na bakongomani yote benye abiko batraîtres banafichwa na damu ya Yesu Kristo. Donc ni kusema kila traître yote iko wazi, iko inje, na bengine benye abayayulikana nao batayulikana, batajifichua tu. Donc ni kusema bitu biko matata, ndugu yangu, bitu biko matata. M23 inakosa comportement. Aïe, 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 Fatshi Béton, les meilleurs des meilleurs, les grands présidents mondiaux. Vraiment, nous disons merci à Fatshi Béton, baba wa taifa. Eh? Tunasema kabisa baba wa taifa, courage, courage papa, les choses est grave. Tunakimbilia huku ngambo za Dakar kidogo, vitu vinakuwa matata. Mimi nakwambia affaire à béton commencer à devenir très chaud bientôt là, aucune personne mettra sa main sur sa Kaoko. C'est le Kaoko plaira. Les Kaoko. Le Kaoko a Qatar. Doha, Qatar, Doha kule mimi nakwambia bagaoko banagaokungwa kule, mimi nakwambia bacha babana mushingo, banawambia sasa, bien sûr nyie munapenda mwingie mu madaraka, inaonekana njo cause ya guerre yenu, babapati maplace Kinshasa mu madaraka, kisha mwanze imposer kukata inchi, njo munataka nyie ba gaoko. Mimi nakwambia bagaoko banapata cha mtema kule Katari, mimi nakwambia vitu iko danger. Les choses ne sont pas bonnes aux membres de la famille Kaoko à Doha. Il semblerait que le dialogue de Doha au Qatar est une simple invitation où les Kahoko profitent Profitant, allez voir la beauté du Qatar seulement. Le gouvernement congolais se présente juste pour attendre ce que les Kahoko pensent et qu'est-ce qu'ils préparent. Mais en vrai dire, aucun résultat viendra à Doha entre la RDC et le M23. Aïe, aïe, aïe. Les choses graves. Mimi nakwambia film iko napitikana Doha. Mimi nakwambia ni grand film mwevi nashinda ya Chuck Norris na Rambo, bakibachanga wote nani anaweza piga mwenzake. Hapa ni Chuck Norris na Rambo. Shina Rambo na Fati Chuck Norris banaanza sasa hapa, maake kama takutania kuzimu siyue ni hatari. On ne joue pas avec une institution. La seule solution pour les Kahoko est de passer par la voie des cantonnements tels que prévu dans les accords de Nairobi et Kenya. Dans la déclaration des principes, mais aussi dans les accords récemment signés aux États-Unis, les Kahoko et les marionnettes derrière eux les rangs avec un ton fatigue dans les explications. Mimi nakwambia les choses les graves ici, c'est bien. C'est bien les choses les graves ici. Mimi nakwambia bagahoko banapata cha mtema kuni. Les Kahoko n'ont pas compris que le gouvernement congolais faisait tarder les choses pour se préparer à conséquence. Aujourd'hui, au moins plus de 70 000 jeunes Congolais sont prêts à défendre la patrie province de plusieurs centres d'instruction. Asante sana. Bagahoko banakula cha mtema kuni, mimi nakwambia bitu binakuwa manake ni danger. Amerike inaambia France, tunayua kama na wewe uko nyuma ya Bagahoko mzuri sana tena sana. France, tosha mkono yako ku Bagahoko. Amerike ule ni Donald Trump anaambia Emmanuel Macron, anamwambia petit, mimi nayua kama na wewe uko nyuma ya Bagahoko, tosha mkono yako wenjo kile kimkono kya kabambi wenjo tunayua. Alors France naye inalilia Bagahoko, inabambia mtoke, mutoke kabisa, muache bile. Bagahoko wanasema na shie kuhaya yenye tuko tunapata kumbele ya ndoa, haya yenye tushapata hatutaacha kumi mwe tukufe kweli. Banasemaka sikio ya mbuzi inasikiliaka muchungu. Bajamaa banakatala, banasema abatatoka, banawambia il faut njia moya ni kwenda kabisa mu cantonnement kabisa. Mukimaliza cantonnement baba baangalie ba vrai na ba faux babatoshe. Banasema kuchagua tulume muchele. Mimi nakwambia kama mambo inakuwa matata sana mu niveau ya Qatar kule ngambo za Doha. Mimi nakwambia mambo imegeuka, je politiki inakuwa inegeuka kabisa. Banawambia inafaa kabisa selon constitution na selon maongezi iliyofanyika Nairobi na ingine ilifanyika Luanda, inafaa inafuatishwa vizuri sana selon Qatar. Donc ni kusema les choses graves. Qatar inasema ni lazima bagahoko batoke mu mafasi yote yenye biko.
Kabisa, na kama bapendi manake sasa inakuwa guerre mondiale. Donc ni kusema bitu yote binakuwa prêt à prêt, na shie huko tulishajitayarisha tu, benye kukufa bakufe na benye kuishi baishi. Donc hatuna vingine vya kusema na hatuna vingine vya kufanya isipokuwa tu kuvumilia, tuangalie na shie kitu gani yenye iko benye biko mu départ. Basi pole sana, memie siko mu batu biko mu départ, na kama nawe auko mu batu biko mu départ, sema tu na mie Kolomboka siko mu départ. Benye biko mu départ abo kabisa ni banaenda aba kabisa. M23 inaongeza ingine 3000 hommes Bukavu mwaibu siku ya leo, banaongeza bingine 3000 hommes, donc ba soda bale baskuti yabo banaongeza ingine bangine baskuti 3000 mwaibu busiku. Donc hii 3000 inatoka wapi? Inatoka Dego inaingia kabisa Bubeke. So ni kusema banalomba abo wita aseme tunataka wita ya kuongoza Sud Kivu na Nord Kivu panda wita. Donc ni kusema M23 inataka kwe M24, inataka kwe M. Donc ni ma épisode ilianzaka AFDL, ikaingia RCD, ikakuwa CNDP, ikakuwa RCD Goma, ikakuwa M23 leo tunakuwa ku M23D, kesho tutakuwa ku M24 Donc ni ma épisode na bale batu bamoya tu njo banalitaka hii ma épisode, ni bale Banyamurenge na ni bale tu batu ya huku Masisi aba Banyabwisha, batu ya kule banajiita se Banyabwisha kule, bale njo banalitaka ile mabitu tu, bale banalitaka ile mabitu Banyabwisha, bale Banyabwisha bashajifichikia mo benzao Banyarwanda. Donc ni kusema abo njo chapeau, donc njo chapeau yenye nafuchika maadui ya Kongo, njo banasema lugha moya na wenzao, njo unaona banaanza sema shie tuko Bakongole, niye muko Bakongole, mukongo mkoe Kongole, muko tu Kongole, amkoe Kongole. Mie ndasema je vais dénoncer tous les mal, na mtu wote mwenye iko mugitu ya mbaya ni wa mbaya. Kama ni Murege ko mubitu ya mubaya ndasema wae Murega mongo kumbitu ya mbaya. Kama ni Mushi tuseme vitu yote rouge sur blanc. Kama ni mushi, ni nani, ni Mundande tuseme ni Mundande. Kama ni Muhunde tuseme ni Muhunde. Sabile bale ba Bertrand Bisimwa bale batu ya kule Mabirava kule, njo banasemaka, lakini hatuyue Birava kwabo ni wapi, hmm? Donc unaona ni batu tu ambapo biko nafanya mafondation, eh? Mafondation zimoye hivi, nitasema mafondation Denis Bishweka, lakini mimi naona ni kuharibisha jina ya mtu. Donc nasema ni mafondation tu zimoya hivi. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ponda subscribe papa, ponda subscribe yako ili kwamba ujiunge na shie kupata ma update zetu za kila siku. Tulikuwa tunamaliza siku atupate gisi ya kutia jana, depuis jana tukutia, tulitia tu moya jana, lakini ni juu ya moto. Moto iko na tuko na problème ya moto hapa kwetu kabisa Goma. Problème ya moto iko problème mwenye ko danger i quartier yetu. Alors lakini leo, depuis leo tunaanza angalia gisi gani tutatengeneza hata generator yetu ama panneau solaire, tuangalie kama mambo itakuwa namna gani, ili kwamba tuko tunawapatia moja kwa moja kila leo. Na wale ambao wanataka kusapoti HOLLY OFFICIAL ni karibu tu mtu sapoti, ili kwamba nashi tuendelee. Tuko na besoin ya mapile, tuko na besoin ya essence ya kutia mu generator, tuko na besoin ya hii nani panneau solaire yetu ikwe mzuri vyote. Donc il faut tunaangalia gisi gani tunaweza saidiana bandugu Minalomba mie msaada, mie njo minalomba msaada, siseme aseme inaenda kwa watu fulani. Mtu wa roho mwema, wa roho mwema mwenye anayua samani ya kupana na kupasha habari asaidie Kolomboka. Si munasema munanipendaka, hmm? Munasema muko barafiki yangu, eh? Mutume hata na mi hata kama ngapi hivi na mi nitengeneze maboro kwa msa tukwe tunasema mzuri, mwenye atabisikia mubaya abisikie mubaya. Mimi nalomba, mimi naambie wane, mimi nalomba munisaidie nitengeneze maboro hapa, juu bila tusaidia shie bote sa yenye sitie si munasikiaga mubaya. Alors mutu mwenye iko na 1000 francs, 2000 francs, 5000 ngapi, $100, 200,000 dollars, mulete hapa tutengeneze kazi hapa iende mzuri, na ile inaweza kuwa bien sana, wandugu wapendwa, na itatusaidia sana katika mama.